Kwenye michezo basi unaambiwa kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwa Clatous Chota Chama ambaye ni mchezaji wa klabu ya kikosi cha Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini kubwa kuliko mjadala huu umeweza kutengenezwa yani baada ya maneno ya Mange Kimambi. Sasa hatujajua kwamba je, dada yetu Mange Kimambi ndo kwanza anazidi kutengeneza ile legacy ya kutaka kuharibu brand ya Clatous Chota Chama au anatafuta kiki ili mradi application yake ya Mange Kimambi app iweze kufanya kazi, lakini pia izidi kuwa na watazamaji wengi. Sasa yote kwa yote, kila sehemu kumekuwa na 50%. Huenda kweli kukawa kuna connection kati ya Clatous Chota Chama na mrembo ambaye inasadikika kutoka Zanzibar, yani katika full moon ambayo iliweza kutokea zaidi ya kama miezi 6 nyuma. Yani unaambiwaje, connection hiyo ni ya muda kitambo, kwa sababu kulikuwa na a part time, yani kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kuwa na muda wa kuweza kupumzika. Basi Clatous Chota Chama akaamua kuweza kuingia Zenji Zanzibar Finest na kuamua kuweza kuchill na kupata airtime na mrembo huyo ambaye inasadikika kwamba yani ameenda kumuuzia connection, yani katika zile kwichikwichi za hapa na pale. Unaambiwaje, video imeweza kutrapiwa, lakini rasmi kabisa ameweza kukabidhiwa dada yetu Mange Kimambi. Sasa japokuwa mzidi kuwapa attention mashabiki kwamba waweze ku stay calm, lakini pia waweze kuwa stay tuned kwa ajili ya update hiyo. Yani kiuhalisia kama inaweza ikawa ni moja ya sema ambayo nafikiri kila siku dada yetu Mange Kimambi anazidi kuongeza watazamaji, kwa sababu alizidi kusisitiza ni kwamba yani sio mchezaji huyo tu, bali pia kuna wachezaji wengi sana ambao kiuhalisia pengine kuna maovu yao ambao baadhi ya watu walikuwa hawayafahamu, lakini wataweza kuyafahamu kupitia Mange App ambayo ni application yake ya kuhusu masuala yote ya umbea, lakini haswa lengo kubwa ni kuhusu swala zima la yale ma connection. Yani kwa uhalisia wasanii ameweza kuenda nao sana, lakini kwa upande wa wachezaji bado hatujawahi kufanikiwa kuweza kuona connection na mchezaji wa aina yote. Lakini unaambiwaje kwa kupitia maneno yake na kwa kuweza kunukuu kwa dada yetu Mange Kimambi, yani katika ile retweet yake kwamba yani kila moja aweze kuwa makini, lakini pia aweze kuwa tayari na connection ya Clatous Chota Chama pamoja na mrembo huyo kutoka Zanzibar. Yani katika kile kipindi ambacho nafikiri Clatous Chota Chama kama kutakuwa na ukweli ndani yake ambao dada yetu ameweza kutusanua, basi kitakuwa ni kile kipindi ambacho nafikiri Simba waliweza kupewa likizo ya muda, yani miezi kama 6 ya nyuma. E bwana, noma sana. Nini Hatuboy Media.